Waligani mwana familia wangu, ni time nyingine poa, tunakutana Bongo Vibe TV kuweza kuhabarishana na kujuzana machache kati ya mengi ya kimichezo ambayo yameweza kujiri mezani kwetu kuhusiana na masuala mazima ya kabumbu. Na kubwa kuliko ambalo tunakwenda kutazamia siku hii ya leo, mwanafamilia wangu, tunatoa pale kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani, yani Yanga Sports Club, kuangalia kunani hapo ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Yanga, kuna mapya gani ambayo yameweza kujiri. Na miongoni mwa taarifa ambayo niko nayo hapa mezani kwangu ni kuhusiana na wachezaji wa klabu ya Yanga ambao wapo nje, walikuwa nje ya uwanja wakiuguza majeraha yao mbalimbali ambayo yalikuwa yanawakabili nyota hawa. Naweza kusema ni miongoni mwa taarifa nzuri kutoka kwenye kikosi hiki cha klabu ya Yanga. Sasa undani wa taarifa hii itakuja kukujuza wewe na kusogezea wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Lakini pia kabla sija kusogezea hii taarifa, ili naye mwanamchezo wangu uweze kufahamu kuhusiana na hiki ambacho nataka nikuhabarishe, naomba nikukumbushe jambo moja na la kimsingi kabisa. Kama wewe hii ndio time yako ya kwanza unajiunga nasi hapa Bongo Vibe TV alafu bado hujasubscribe channel yetu, basi nikwambie kiukweli kabisa, wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi tunakujuza na kukuhabarisha wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi ili usiendelee kupitwa na hizi taarifa zetu zote mpya za kimichezo, swala ni jepesi kabisa mwanafamilia wangu. Hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo, hakikisha utakwenda kutani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Ukishafanya hivyo, basi wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tunakujuza na kukuhabarisha wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama wewe tayari umekwishaweza kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie kuhusiana na kile ambacho nimeweza kukujuza hapo awali. Kama ninavyofahamu, kwenye kikosi cha klabu ya Yanga kumekuwa na mrundikano wa wachezaji mbalimbali wakiuguza majeraha yao. Miongoni mwa nyota mbalimbali ambao walikuwepo nje ya uwanja wakiuguza majeraha yao, hapa namzungumzia mchezaji kama Prince Dube, mchezaji kama Shedrack Boka, Aurelio Depo, Ibrahim Abdullah Bacca, lakini na wachezaji wengine wapo nje ya uwanja wanaendelea kuguza majeraha yao ni Dickson Job, lakini pia kuna mchezaji Edmund John na wachezaji wengine ambao bado wapo nje ya uwanja wakiendelea kuguza majeraha yao ambayo yanawakabili. Sasa kuna taarifa njema kutoka kwenye kikosi cha klabu hiyo ya Yanga kuhusiana na nyota hao ambao walikuwa nje ya uwanja kwa kipindi cha muda mrefu wakiuguza majeraha yao ambayo wameweza kuyapata wakati walipokuwa wanaitumikia timu ya Yanga Sports Club. Taarifa njema kutoka kwenye kikosi hiki cha klabu ya Yanga ni kwamba nyota mbalimbali ambao walikuwa nje ya uwanja wakiuguza majeraha yao sasa wameanza kurejea mdogo mdogo uwanjani. Pengine tukaishuhudia Yanga. Bwana, taarifa njema kutokea kwenye kikosi hiko cha klabu ya Yanga ni kwamba nyota mbalimbali ambao walikuwa nje ya uwanja wakiuguza majeraha yao sasa wameanza kurejea kwenye kikosi mdogo mdogo. Kama ninavyofahamu, kikosi cha klabu ya Yanga kilikuwa kinakabiliwa na changamoto kubwa ya wachezaji wake kukaa nje ya uwanja wakiuguza majeraha yao ambayo yalikuwa yanawakabili. Sasa nyota hao ambao walikuwa nje ya uwanja wakiuguza majeraha tayari wamekwisha anza kurejea na kikosini kwenye timu hii ya Yanga Sports Club. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa hivi wamekwishaweza kurejea kwenye kikosi hiko cha wananchi ni mchezaji Ibrahim Abdullah Bacca ambaye yeye ameweza kurejea kwenye kikosi cha wananchi na tayari amekwishaweza kuanza mazoezi mepesi na timu hiyo ya Yanga Sports Club. Urejeo wa Ibrahim Abdullah Bacca ni mwendelezo mzuri wa katika kuimarisha safu nzima ya ulinzi katika kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Lakini achana na mchezaji huyo Ibrahim Abdullah Bacca, mchezaji mwingine ambaye ameweza kurejea kwenye kikosi cha kwanza na ameanza mazoezi si mwingine bali ni mchezaji Shedrack Boka, beki ya kushoto huyo ambaye alikuwa nje ya uwanja akiuguza majeraha yake ya enka ambayo alimfanya aweze kukaa nje ya uwanja kwa kipindi cha wiki 2 mpaka 3. Hivyo Shedrack Boka na yeye ameweza kurejea kwenye kikosi cha kwanza, ameweza kurejea kwenye kikosi cha klabu ya Yanga na tayari ameanza kufanya mazoezi na timu hiyo ya Yanga Sports Club. Lakini ukiachana na huyu mchezaji mwingine ni mshambuliaji Aurelio Depo Maria ambaye naye pia amekwishaweza kurejea kwenye kikosi cha Yanga na ameanza mazoezi na timu. Kwa hiyo urejeo wa wachezaji hawa pengine tukaishuhudia Yanga ya asari ambayo mashabiki wengi wamezoea kuiona ikigawa burudani katika maeneo mbalimbali timu inapokuwa uwanjani. Lakini ukiachana na wachezaji hawa ambao wamerejea moja kwa moja kwenye kikosi na wameanza mazoezi, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wameanza mazoezi binafsi ya kuweka miili sawa kabla ya kurejea kwenye mazoezi ya timu kwa ujumla. Hapa namzungumzia mchezaji kama Prince Dube ambaye na yeye alikuwa nje ya uwanja akiuguza majeraha yake. Una maoni gani mwana mchezo wangu kuhusiana na hiki ambacho nimekujuza sasa hivi? Njoo tuandike kupitia sehemu ya comment hapo, bila kusahau kulike, kushare. Jambo la muhimu kuliko yote, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu.